Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Umoja Online TV. Ebane, as we know, Yanga imekuwa moja kati ya timu ambayo imepata matokeo ya sare sare back to back. Yani kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nne, imekuwa ikipata sare sare. Kiasi ambacho kimetokea mpaka wana Simba, yani watani wa jadi wenzao, kuwaita wazee wa sare sare kwamba mnashona sare sherehe lini? Ebane, kuna moja kati ya trending story ambayo imetrend this time round. Kuna moja kati ya msemaji wa zamani wa timu ya Yanga Da Africans, yani nikiwa namaanisha wananchi, Mheshimiwa Jerry Muro ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Ebane, leo kupitia press conference ambayo Yanga Da Africans waliifanya kuelezea kwa jinsi gani ambavyo wameweza kupata sare sare, wameweza kumpa nafasi mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru naye aweze kuelezea yale machache kuhusiana na Yanga Da Africans. Kumbuke Mheshimiwa Jerry Muro naye ni mmoja kati ya wanachama wa Yanga, yani ile kindakindaki.
Nimekuja kuwaambia wananchi, nimekuja kuwaambia wenye timu yao, kumekucha, kumekucha. Na nikisema kumekucha wanajua mimi ni nabii. Tarehe 7 cheza na timu moja hivi, bado nadhani iko kwenye tarehe 8. Nikasema leo tarehe 8 mtu anakula 8, na tukamtembezea 8 pale. Tarehe 4 tulicheza na JKT, nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4. Sasa sauti ya nabii aliyaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena inarudi, kagongwa kagongwa tena inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi, tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kuni, tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike.
So moja kati ya kitu ambacho Mheshimiwa Jerry Muro amekizungumzia na kimemake headline like noma noma, ni kumzungumzia Haji Manara. Ukumbuke hawa ni mahasimu wawili hivi, na kila mmoja ana fan base yake. So moja kati ya kitu ambacho Jerry Muro leo amekisema kupitia press conference ya Yanga Da Africans ni kwa nini Haji Manara hataki kujiuzuru pale Simba, au sio? Hiyo ni moja kati ya kitu ambayo imemake headline like noma noma. Lakini kitu cha pili akasema kwamba Haji Manara kwa sasa hivi anatakiwa aheshimu, kwa sababu Jerry Muro ni kiongozi. Ametania hivi kwamba Haji Manara akimjibu anaweza kalala sento kwa masaa 48. Bana, hao ni mahasimu, as we know, hao ni mahasimu wawili kabisa, mmoja akiwa Simba kindakindaki, lakini pia Jerry Muro akiwa Yanga. Kitu pia ambacho Jerry Muro leo amewasurprise wana Yanga na kuwapa moyo ni kwamba amekuja na password mpya Yanga. Yani kama Yanga, mashabiki wake walikuwa wakishazoea kutokuwa na amani kutokana na timu yao kufungwa au kupata goli moja au kutoka sare, basi hiyo kitu imeisha kabisa kutokana na Jerry Muro amekuja na password ya matokeo yote mabovu ya Yanga. So waandishi wa habari wamejaribu kumuuliza aina ya password ambayo Jerry Muro amekuja nayo ni password ya aina gani, lakini mheshimiwa amesema kwamba hiyo password ni private, just like surprise. Surprise unajua, ni kitu ambacho kinakuja kwa mshtukizo, au sio? Hakiongelewi, ina maana akikiongea utakijua. So amewaahidi kesho wananchi, wapenzi wa Yanga, mashabiki ile kindakindaki kujitokeza katika uwanja wa Uhuru kuja kuangalia timu yao itakavyompiga Gwambino pale uwanja wa Uhuru. Na Jerry Muro, moja kati ya kitu ambacho amekisisitizia sana ni kusema kwamba yeye ana chembe chembe za unabii, ya? Hiyo hapo anayo tangu akiwa msemaji wa Yanga. Aliwahi kutabiri kwamba Yanga atampiga Simba nje ndani, Na ikatokea. Lakini pia aliwahi kutabiri kwamba Yanga atampiga Ruvu Shooting 8 na ikatokea. Hivyo amewaahidi mashabiki na wapenzi kindakindaki wa Yanga kesho waje uwanja wa Uhuru kuangalia mtanange huo. Of course mimi naitwa Kedi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, the Mr Update kutokea Umoja Online TV. Don't go anywhere. Have a nice time, man.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.